Hatuogopi maneno machafu ya mwenye kutamka uchafu wake, na watambue hatutawajibu matusi, hatutakubali kutoka katika pointi ya msingi. Kama kuna pointi nyingine, hii kwanza ishe. Hatuhami, hatutajibu matusi, hatutajibu kashfa. Ni mambo ambayo ni mpango huu kwamba mtu akutukane ili uache mada ya msingi uhamie kwenye matusi, jambo limekwisha. Nilimwambia mtu mmoja, kuna watu Tanzania hapa na klipu tunazo, wametamka maneno dhidi yao mazito zaidi hapa Tanzania. Walisema wao walisema mashia ni makafiri, tena ni najisi. Zimesambaa klipu zao, lakini hamjawasikia wakiwaka kama wanavyowaka sasa hivi. Waswahili wanasema ukimtia mtu roba, ukimuona miguu inacheza cheza inaning'inia juu, umemfikisha pazuri, siachie. Ukimweka mtu roba pap, ukiona miguu inacheza cheza, jua hiyo roba imemkolea, hapo siachie hapo mpaka pumzi ya mwisho. Rafiki yangu mmoja jina lake anaitwa Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umar Kawambwa, yeye anasema ukiona nyoka kakuzingiriza mguuni mkia wake, jua umemkanyaga kichwa, usinyanyue mguu. We saga hapo hapo tu chini. Mkia ugongo, we saga, usinyanyue mguu, we saga hapo hapo kama una habari. Ukinyanyua mguu kakugonga. Tukilegeza kamba tumekwisha. La nakhafu laumata laim. Tutasimamia misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa, tutasimamia misingi aliyotuachia na kutufundisha Mtume Muhammad, na tunaheshimu hadithi ya Mtume, sibabul muslimi fusuqun. Hatutawatukana, bali wao wakiona, kwa sababu wamezoea kutukana si jambo. Kama wamewasema vibaya masahaba, wewe nani wasikutukane? Ni moja katika tabia zao, wao waache watukane. Lakini pia nataka niwaambie, Mtume Muhammad, kama kuna madai wasiogope. Mtume Muhammad anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anamtia majaribu. Sasa muda mwingine kule kutukanwa ni mapenzi ya Allah, wewe usijibu. Siku ya Kiyama watakwenda kukulipa, kwa sababu katika jumla watakaolipa thawabu ni wale waliowatukana wenzao. Wayati waqad shatama hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha. Ni sawasawa na udi, kule kuungua ndio kunaongeza kutoa manukato. Kadiri unavyoungua ndo kunukia kunazidi. Kwa hiyo muda mwingine wao wanatukana, kumbe ndio wanakutangaza mbinguni. Wao wanaona wanapatia, wanakukashifu, wanakutukana, kumbe ndio wanakutangaza katika jamii. Na mwenye busara hajibu upuuzi, mwenye busara hujibu maneno ya busara. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa, somesheni watoto akida yetu, itikadi yetu, misingi yetu ya imani sawa sawa. Tuwaheshimu masahaba, tuwajali masahaba. Waswahili wanasema hivi, haki iendelee kuwa ni haki hata kama aliyesema ni mtumwa, na batil ibaki kuwa ni batil hata kama aliyesema ni mfalme ama tajiri. Tusiibadilishe haki ikawa ni batili kwa sababu aliyesema ni mnyonge, na batili tukaisema kuwa ndiyo haki kwa sababu aliyesema ni mfalme ama ni mtu mwenye mapesa yake. Mwisho ni waasi na kuwaomba vijana wenzangu madai, kwa wakati tulio nao, zama tulizo nazo zinatulazimisha tujitahidi kutafuta njia za kujikimu wenyewe. Zama zinatulazimisha madai kujitegemea, vinginevyo tutayumbishwa na pesa. Madai tutayumbishwa na pesa tusipojipanga kimaisha. Hakuna tajiri anayemtazama imamu, anayemtazama shekhe, kila mmoja anaangalia mambo yake. Kwa hiyo madai ni waombe tupambane kutafuta njia za kujikimu kimaisha, vinginevyo tutakuwa tunayumbishwa na pesa. Msomi wa dini Hivi aamanike kweli kwa sababu ya 20,000? Kwa sababu ya 100,000? Kwa sababu ya 200,000? Kwa sababu ya 500,000? Hapana. Hebu tujipange kimaisha, tufanye kwa amani na utulivu kazi ya dini. Lakini la pili ni waase madai. Kila tunachokisema, tunachokitenda, tujitahidi kukijenga katika misingi ya ikhlas. Tukiweke katika misingi ya ikhlas. Uqsimu billah wa ana waqifun amamakum fil masjid, wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna mtu yeyote anayenipa hata shilingi moja katika hili. Ni mapenzi yangu mwenyewe ya dini, wala sifikirie mtu nyuma yangu kuna mtu ananifadhili. Uqsimu billah wa ana waqifun amamakum fil masjid wallahu shahid ala ma aqul, na nitasimama hivi nilivyo kwenye hili. Rafiki yangu Ibn Umar yupo hapa. 2017 Tandamti, 2017 Tandamti, mtaa mjini, kulikuwa na maulidi. Alisimama mmoja katika hao, alitumia hadithi almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli kweli ni yule ambaye anajitunza, Waislamu wenzake hawapati matatizo yoyote kwa kauli zake wala kiungo chake kuwadhuru. Alisema sana kutetea hilo katika wao. Baada ya muda nikapewa maiki mimi niseme, nikampongeza kwa hadithi hii, lakini pale pale 2017 niliuliza, kama ndiyo hivi, mbona nyinyi mnawatukana masahaba na wakeze Mtume? Pale pale na wenyewe wapo mtaa wa 2017. Lakini leo kuonesha kwamba hawana ikhlasi, wamekata vipande. Wanafiki hawana kumbukumbu. Hivi mtu anayefanya kwa ikhlasi, kwa nini asiyaweke aliyofuata? Wakachukua kipande kidogo. Mziwanda unasemaje? Mwingine, kila mmoja akasema la kwake. Ni kuonesha kwamba hakuna ikhlasi kumweka Mwenyezi Mungu mbele, kufanya kwa ajili ya Allah. Huu ndio ujumbe wangu mfupi. Wapenzi wa Qur'ani, wapenzi wa mafundisho na mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa masahaba pamoja na aimmatil kibar ahlus sunna wal jamaa. Mashia wanadai ni wafuasi wa Imamu Ali, kalimatu haqqin urida biha albatil, kama mwenyewe Imamu Ali alivyopata kusema. Maneno yenyewe walivyoyaweka ya kweli kweli, lakini mpango sio huo, mpango si huo. Kwa hiyo na sisi tunawaomba Waislamu tubaki katika msimamo wetu, tusubiri, muda umekwenda. Hata mimi hapa nilipo sina kitu kingine kinachofuata zaidi ya kufa, sina jambo lingine, nasubiri kufa. Hivi kweli siku zote nimelelewa na wazazi wangu, nije kuyumba hapa nilipofika nakaribia kufa? Vijana wenzangu, miaka 50, 51, 52, 53, ushabahatika alhamdulillah, unataka nini tena? Wala tashtaru biayati llah thamanan qalila. Ishia hapa kwa kuwa Imamu Sheikh Suleiman rafiki yangu, shemeji yangu alisema huenda kutakuwa na mtu ana swali walau mawili, basi nisije nikafunga ili tusikilize kama yapo. Baada ya hapo atufanyie dua Imam, tukaangalie mengine. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mzee wetu kaja na ushauri kwamba haya ambayo umekuja kutuelekeza sisi umeyaandalia kitabu, kwa maana anakusudia japo cha Kiswahili, jamii iendelee kusoma na kuyajua haya. Akaona akiliacha hewani atakosa nukta ya pili ya ushauri wake, akaeleza lengo la kutoa swali hili. Kama hujaandika basi twashauri uandike kitabu ama vitabu. Mimi nimelipokea mzee wangu na nitalisambaza kwa wenzangu juu ya hili, na si kazi kubwa, ni kutuombea dua vijana wenu Kwa sababu rejea zipo, ni kuandika tu, rejea zipo na kutafuta mtu wa kudhamini kutoa chapa, basi zitolewe. Na rafiki yangu yupo hapa, mzee wa mitandao, huyu bwana anadili sana na mashekhe na wanawachuoni karibuni dunia nzima, Ibn Umar, karibuni dunia nzima. Huyu bwana naye atatusaidia kuisambaza, maanake huwa tunapata taarifa kupitia yeye na wenzake kutoka kwa mashekhe mbalimbali Marekani, Uingereza, wapi wapi, maeneo mbalimbali anafanya kazi hiyo bwana mkubwa huyu. Pia na yeye atasaidia kutoa ushauri huu kwa mashekhe wengine, ili mradi hilo nalolisema kwa sababu ni zuri sana, tulifanyie kazi na Allah tuwafikishe mzee wangu. Lakini kijana wangu pale, ndugu yangu, rafiki yangu, yeye pamoja na maelezo yake, maswali yake ni mawili. La kwanza, kwani watu hawa kuwazungumza vibaya masahaba walianza lini? Hatutaki kuchimbua, itakuwa mada mpya, isipokuwa tu kwa muhtasari, ni jambo wanalo muda mrefu sana toka huko nyuma. Uzuri wake huko nyuma kwetu sisi hapa Tanzania, jambo hili lilikuwa bado halijatolewa kwa watu wa kawaida mitaani. Tanzania juu ya matusi hayo imeanza kuonekana kwa Tanzania kipindi cha bwana simtaji wa makala. Huyo aliyetoa makala ya tarehe 11 mwezi wa 10 2017, kipindi hicho yeye ndo anahiti hapa Dar es Salaam, ndo alikuwa akiandika andika makala kuhusu masahaba na wakeze Mtume Muhammad. Ndio watu zile makala wakaanza kuziona. Tulipokuja katika ulimwengu wa simu za kufuta sasa, kasi ndipo ilipoongezeka. Tukikaa nao huku samaan wa taa, watulivu wema kabisa, wakitoka huko wanatupia vitu vingine. Kwa hiyo kasi imeongezeka katika kipindi hiki cha aulama, utandawazi, lakini yalianza toka huko. Lakini huko nyuma, wallahu aalam kama kuna na sababu zingine, lakini sababu ya kwanza na ndiyo sababu mama kwa nini Sayyiduna Abdullahi ibn Uthman maarufu Abu Bakr as-Siddiq kuwa yeye khalifa asiwe Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, ni gomvi lilianzia hapo, kwa maana wamelazimisha na wamepora, na hapo ndipo lipoanza lugha zao kwamba hawa mabwana harafu kalam Allah, wamebadilisha maneno ya Mungu na wamepora uongozi wa nani? Wa Ali, mpaka wakafika kwamba Sayyiduna Abubakar alimtuma Sayyiduna Ali, Sayyidina Umar kwenda kumnyanyua juu juu nyumbani kwake. Sayyidina Ali amlete aje akiri uongozi wa Abubakar hadharani, na akigoma hata kichwa chake kikatwe. Yani wanapanga mpango Abubakar na Umar wamuue nani? Ali. Walianza huko na wakasema wamekwenda kuvunja mlango uliomwangukia tumboni mkewe Saidina Ali ambaye ni bintu Rasulillah, mtoto wa Mtume. Mimba ikaharibika ya mtoto mwanamume, na jina lilishajulikana kabla hajazaliwa. Mtoto alikuwa anatakiwa aitwe jina lake Muhsin. Huko yani mtoto yuko tumboni hata miezi 6 haijafika, lakini ashajulikana mwanamume na jina lake atakuwa nani? Muhsin. Kwa huu hilo ndio gomvi limeanza huko na mambo mengine. Kama kuna sababu nyingine tunawaachia wenyewe, lakini ugomvi mama ni khilafa. Nani alistahiki kuwa kiongozi mkuu baada ya Mtume Muhammad? Chokochoko zilianza hapo, lakini kwa sababu zilibaki kwenye vitabu vyao, na bahati nzuri wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa wamekuwa wakitanabahisha hili, lilikuwa bado halijasambaa. Sasa mipango madhubuti mingine hatuwezi kusema hapa. Mipango madhubuti nini? Target.
Hilo tunaliacha in the bracket, si la kusema, lakini watu ni mukiban ala wajhihi. Hilo moja. Lakini la pili ukasema mbona inaonekana nyie masufi huko inasemwa semwa, nyie masufi ndiyo tatizo, nyinyi ndiyo mlioanza kuwakumbatia hao. Mimi hilo sijui, siwezi kuwajibia wengine. Nachoweza kusema wapo baadhi ya watu waliokuwa na wanaofanya hivyo, waliokuwa wakifanya hivyo na wanaofanya, baadhi ya watu, bila kuwanasibisha akina nani, lakini ni kweli wapo baadhi ya watu wanaofanya hivyo, kwamba kila kitu tunakwenda kwao na wanataka kufanya maulidi, tunataka mchele kilo 2, kilo 3, kilo 20, wanafanya hivyo. Lakini na mimi lilinikuta mimi binafsi hapa, mimi lilinikuta binafsi, niko msikitini, narudia tena, watu wasidhani vibomu. Wallahi wabillahi watallahi, nimesimama msikitini hapa 2019 majira ya saa 3 na vidakika, siku ya Alhamisi, sisi msikitini kwetu tunafanya maulidi, katika masufi mimi nimo. Nilipigiwa simu na watu hao, simtaji jina aliyepiga. Shekhe, tunataka kuja, tunakuja na vijana hicha tatu, tunataka utupe map, tunafikaje, lakini pia kimekwama nini? Nilichojibu mimi, musije na hakuna chochote kilichokwama, wenyewe tunajiweza. Wallahi wa billahi, nilisema maneno haya, musije na wenyewe tunajiweza. Mungu shahidi katika haya ninayosema. Siumbi, sina tatizo. Tukikutana salamu alaykum, tutasalimiana, lakini kwenye habari za dini watu wache wao wakae wafanye ya kwao na sisi tukae tufanye ya kwetu. Si kama makadiani au hawapo Tanzania makadiani? Hawatufati na watu wala hatuna mpango nao. Baridi kabisa, vijana wanasema wao wanafanya yao huko na sisi tunafanya yetu, hakuna kufatana fatana. Na wao wakitulia kwao, hakuna shida. Wa ila wakiri walifanya, sasa wameacha hadharani, lakini hatuwatukani na wala hatuwezi tukawalaani. Tunachowaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Allah awafikishe waache hili ambalo sisi Ahlus Sunna wal Jamaa twalalamikia la kuwatukana nani? Masahaba. Wakikiri na wakaacha, si hatuna tatizo. Wakiri tu kwamba hili sasa tunaacha rasmi na mtu alisikia, lakini kuonesha kwamba hili ni tatizo, musubiri na hii nayo watajibu, watatafuta kujitetea. Na hapa nimetaja waliochelewa, nimetaja, nimewaambia wakaangalie katika Biharul Anwari ya bwana mkubwa mmoja mkubwa sana katika upande wao, Muhammadul Bakir, kitabu kina mijeledi 110, waangalie katika mjaladi wa 72 ukurasa wa 137 ili muone sisi wao wanatuamini nani, kwamba Abubakar na Umar wanasema ni nani? Ni makafiri, na kila atakayewapenda naye ni nani? Sie tunawapenda kina Abubakar na Umar, manake sie nani? Ipo kwenye kitabu hicho. Sasa wanacholalamika, si tumetoa mifano tu. Watu wa balagha wana kitu chao kinaitwa bayanu min babi tamthil, kama vile wala nabluwannakum bishaiin, akaanza min alkhawfi, manake ni bayanu min babi tamthil. Si kwamba Mwenyezi Mungu atatupa majaribu kwenye haya tu aliyoyataja hapa, yapo mengine, lakini ni sura ya mifano. Kwa hiyo sisi kumtaja Sayyidina Umar safari ile na Mama Aisha ni bayanu min babi tamthil. Kilio kikuu kusemwa vibaya masahaba, hiki ndio kilio chetu, na kila tulilolisema tuna ushahidi nalo kwenye maandiko, tuna ushahidi nalo kwenye vitabu vyao, na nyinyi mtakuwa mashahidi. Nilitaka kulisahau hili, mtu mmoja katika klipu yake ananijibu mimi, alisemaje? Kweli lipo kwenye vitabu vyetu, akamtaja shekhe wao, lakini akageuza, lakini kanukuru kwenu, kakiri yapo, yapo kwetu, lakini wengine wanasema hakuna. Afadhali yeye kajitetea, tunayo, lakini wamenukuru kwenu.
Kuonesha wanakubali. Kwa hiyo mimi niseme kwenye swali lako la mwisho, wapo katika watu wanafanya hivyo. Sasa sijui kama wote ni masufi, kwa sababu tatizo kuwakumbatia wengine wanaonekana, kuna wengine sasa hawaonekani. Tunafanyaje? Kuna wengine hawaonekani, hatuwezi kujua. Mwenyezi Mungu atuongoze sote kama Watanzania, tushirikiane kwenye mambo ya kinchi, tuishi pamoja, lakini tunapotofautiana katika mambo ya kiimani na ya kiitikadi, basi kila mmoja tupishane, kila mmoja afanye kivyake. Hilo ndio kubwa. Wabillahi tawfiq.